Isaka. Mimi ninauza Biblia ya njia ya sauti. Hii Biblia inaitwa Talking Bible kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ndio Biblia ya njia ya sauti. Hii Biblia ina vitu vingi ambavyo ina operate. Hii Biblia ina mfumo wa FM radio. Hii Biblia ina mfumo wa memory card, lakini Biblia pia ina mfumo wa torch. Unaweza hapo tumewasha mwanga namba 1, namba 2, namba 3, mwanga unaongezeka, tunazima. Lakini hii Biblia pia ina mafunzo ya kukuinua kiroho. Hebu tufungue sasa tuweze kusikia kile ambacho nilikuwa nikizungumzia. Je, vile ninavyozungumzia tutasikia sauti. Ehe.
Kwanza.
Hapo inaongea.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
Hapo ni kitabu cha Mwanzo inasoma.
Wakati huu dunia ilikuwa haina umbo, tena ilikuwa tupu.
Unaona? Hapa tuongeze sauti kidogo.
Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, naye Roho wa Mungu alikuwa ametanda juu ya maji.
Ehe. Sasa hapa tunahitaji kwenda kitabu kingine tunatumika kwa ajili ya mfumo wa FM radio.
Ndipo Mungu akatenganisha nuru na giza.
Tuone FM radio tunapataje?
Mungu akaita mchana.
Tuna hold hapa. Tukihold utasikia mawimbi ya FM. Ehe. Ehe, tutaongeza sauti kidogo. Sasa tunahitaji kupata stations. Tutakuja mstari unaofuata hapa. Tutabonyeza hapa tupate
Ni shabiki na napenda maendeleo ya AI.
Ehe, sasa tunahitaji kurudi kwenye Biblia.
Sitapenda kuona no, natamani bado watu waweze kwenda.
Tuta click hapa. Tuta click hapa, itarudi kwenye mfumo wa Biblia.
Kitabu cha Zaburi.
Ehe.
Zaburi ya kwanza.
Lakini wakati huo tunahitaji kubadilisha lugha.
Kitabu cha kwanza.
Tutabonyeza hapa. Unaona?
Greetings. You are listening to the InTouch Messenger. We here at InTouch Ministries pray the messages you are about to hear will encourage, inspire, and lead you into a growing relationship with Jesus Christ.
Ehe. Sasa tunahitaji kupata vitabu kwenye upande wa Kiingereza. Sasa labda
As you
Book of Genesis.
hapo ni kitabu cha Mwanzo.
Genesis chapter 1.
Ehe.
In the beginning, God created the heavens and the earth.
Sasa tutahitaji kupata mafunzo ya kukuinua kiroho kwa njia ya Kiingereza pia.
Now the earth was formless and empty. Darkness was over
Unaona? Tutabonyeza
the book of Psalms.
tutabonyeza hapo.
the truth of the gospel become permanently fixed.
Tutawahisha kidogo kusudi tuachane na utambulisho kwanza. Hapa tuna hold iende mbele kidogo.
Somehow, in his own reply would go, and the conversation Furaha ya kweli.
Tutakuja tutabadilisha lugha hapa. Itarudi kwenye Kiswahili. Ehe, sasa tunahitaji labda unahitaji kitabu cha labda Mathayo, unapataje?
Hebu mtu ambaye haendi na kuhesabiwa watu wala hafuati.
Tutakuja hapa.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi.
Kwa hiyo utapata vitabu vyote.
Warumi sura ya kwanza.
Tunahitaji kurudi, labda unahitaji Agano Jipya, utakuja hapa.
Na giza akaliita usiku.
Hapo ni kitabu cha Mwanzo, tutasoma.
Ikawa jioni. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya kwanza.
Ehe.
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
Sasa hapo tunahitaji hapo ni kitabu cha Mwanzo.
Wakati huu dunia ilikuwa haina Kitabu cha Kutoka.
Tunaenda labda kama unahitaji kingine. Hicho ni kitabu cha Kutoka.
Kitabu cha Mambo ya Walawi.
Unaona?
Kitabu cha Hesabu.
Kwa hivi utapata, utahitaji kwenda kwenye sura, utaplay hivi.
Hesabu sura ya kwanza. Hesabu sura ya pili.
Utaenda hivi.
Hesabu sura ya tatu.
Kwa hiyo utapata sura zote, lakini wakati huo huo hii Biblia yako unaweza ukawa hauna umeme, ya masaa kadhaa utaitumia.
Hesabu sura ya Bwana akawaambia Musa, wahesabu 50 wakakuja kutumika kazi ya hema la kukutania.
Lakini vile kama una umeme ama una sola, utachomeka hapa sola na utachomeka hapa USB kama hii, USB yake ni type C.
Hii ndiyo kazi ya Wakohathi katika hema la kukutania. Watatunza vitu sana wakati kambi inapohamishwa ushuhuda.
Unaona? Yes.
Kisha na Wagershoni maskini bakuli ya maji kwa ajili ya sadaka ilitoka kwa ajili ya pamoja na taa zake, mikasi yake
Yawezekana pale ulipo si kila mtu kile unachokisikiliza atapenda kusikiliza. Unachomeka kwenye tundu la kwanza hapa. Sasa hapa utaweza kuvaa zile earphone na kuweza kuwa unasikiliza kile unachokuwa unakihitaji mwenyewe kama mwenyewe, lakini unahitaji kusikiliza na wenzako, ndo utachomoa usikilize na wenzio pia.
paa lake. Juu ya madhabahu ya dhahabu watatandaza kitambaa cha kifunika ngozi laini ya na kuweka miguu yake mahali pake.
Kwa haya ndo matumizi ya hii Biblia. Lakini kitu kingine cha ziada kwenye hii Biblia ni kwamba hata ikiingia kwenye maji usipeleke kwa fundi, wewe ianike tu juani, ikishakauka anza kuitumia, kwa sababu haina sehemu ya kusema itahifadhi maji
Alichukua vyombo na ya mahali patakatifu, akavisukutia kwenye kitambaa cha na kufunika ngozi laini ya ndama iliyokuwa amebeba
kwa ajili ya kuleta short. Hii Biblia Inauzwa 30,000 kamili. Utaipata kwa kunipigia mimi simu kupitia namba yangu ambayo ni 07 12 69 98 04, 0712 69 98 04. Nyingine 07 48 02 43 33, 07 48 02 43 33. Jina litakuja Philemon William Isaka. Muda wowote nipigie, nitapokea. Mikoa yoyote ile ninatuma na si kutuma tu, ninakuja mpaka kukuelekeza. Kama mtakuwa wengi, labda mnahitaji kuanzia 10, 15, basi.